Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na kitu ambacho amekizungumza this time around. Huyu hapa ni GUDLUCK GOZBET, ameielezea situation the way ilivyo kwa mara nyingine tena kufuatia vitu ambavyo Harmonize amevizungumza baada ya kuona interview ya GUDLUCK GOZBET kusambaa huko mitandaoni. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba bwana GUDLUCK GOZBET alifanya interview, na katika interview ambayo alikuwa ameifanya ni kwamba aliulizwa kuhusiana na issue ya Harmonize, kwa sababu Harmonize alitangaza kwamba ana mpango wa kufanya remix ya wimbo wa Omoyo, moja kati ya ngoma kali sana za Injili, ambapo Harmonize alitaka afanye remix ya wimbo huo, na kitu ambacho kimekuja kutokea bwana ni kwamba waandishi wa habari walipata nafasi ya kukutana na GUDLUCK GOZBET and then wakamuuliza kwamba hilo swala yeye analizungumziaje, ambapo yeye alidai kwamba hicho kitu kiukweli, aliulizwa kwamba je, swala zima la Harmonize msanii wa Bongo Flava na pia vile vile ni kijana wa Kiislamu kufanya kazi ya remix ya wimbo wa Injili wa Omoyo, hiyo kitu inaleta picha gani? Yeye GUDLUCK GOZBET akasema kwamba inaleta picha nzuri. Akaulizwa tena, je, unalifafanulia vipi? Je, kuna kitu gani ambacho unaona kwamba kinatokea? Kwa nini ameamua kufanya hivyo? Akasema, akarudia tena kwamba inaleta picha nzuri. Kwa kila swali ambalo alikuwa anaulizwa kuhusiana na Harmonize alikuwa anasema kwamba alikuwa anajibu hilo hilo moja, inaleta picha nzuri. So baada ya hapo ni kwamba mwishoni kuna kiklipu tena alikuwa akionekana GUDLUCK GOZBET akiwa anaimba kipande fulani hivi cha wimbo ambao unakwenda kwa jina la, ambao wimbo huo ulikuwa unahusiana na issue ya bangi. Alisema kwamba vijana muache bangi. So kila muda alikuwa anaimba and then akaunganisha na hicho kipande. Sasa hicho kitu bwana ni kama vile watu wameona kama vile ni kebei kwa Harmonize na vitu vingine kama hivyo, ambapo moja kwa moja reaction zimekuwa nyingi sana ziko negative kuhusiana na issue ya GUDLUCK GOZBET bwana kusema vitu kama hivyo. Wameona kama vile amemkebei Harmonize kuhusiana na hiyo issue ya yeye kutaka kufanya kazi ya Injili, yani kuimba wimbo huo wa Injili. So issue bwana hii imechukua terms tofauti tofauti, na GUDLUCK GOZBET bwana ameielezea kwa undani siku ya jana, alielezea pia, lakini leo tena kuna clip nyingine imesambaa ikimuonyesha GUDLUCK GOZBET akiwa anazungumzia tena hiyo hiyo issue. Akadai kwamba kwanza kabisa kitu ambacho yeye kimemshangaza kuhusu Harmonize ni kwamba ameshangaa sana kuona kwamba Harmonize amereact kiasi kile kwa hii issue ya huu wimbo sorry, hii issue ya GUDLUCK GOZBET, hiyo interview ambayo imetokea. Yani hicho kitu yeye kimemshangaza sana kwa sababu yeye mwenyewe anamfahamu Harmonize kwamba ni mtu ambaye ameshapitia mambo mengi sana magumu. Harmonize kwamba bwana amepitia mambo mengi sana magumu, kwa hiyo kureact kwa issue kama hii kidogo kwake yeye imemshangaza, kwa sababu kulingana na vitu ambavyo yeye Harmonize ameshapitia katika maisha yake na hiki kitu ambacho kimetokea juzi, hajaona kabisa kwamba kulikuwa kuna sababu yoyote kwa mtu kama yeye ambaye ameshapitia vitu vingi sana vigumu kureact kwa situation ndogo kama hii, unless labda awe anataka again kitu au amefanya hivyo kwa sababu mahususi kabisa kwa ajili ya mambo ya kiuchumi au kibiashara zaidi. Yani lengo alivyoona yeye GUDLUCK GOZBET, ameona kama vile Harmonize anapenda hiki kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye na Goodluck, yani kwamba anapenda hii issue ya kuvutana kati ya hawa wawili kama vile labda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yeye akija akiachia ngoma iweze kwenda, yani ni kama vile hii anaitumia kama kiki, yani kuwepo na kabifu fulani hivi kati yake yeye na GUDLUCK GOZBET ili iweze kumfavor yeye, itumike kama kiki ili akija kuachia ngoma iweze kwenda kiurahisi ili apate attention zaidi. So hicho ndio kitu ambacho GUDLUCK GOZBET amekiongezea siku hii ya leo. Nataka umsikilize hapa kidogo yeye mwenyewe wakati analifafanua hilo kuhusiana na hii issue ya kwamba ameona kama vile Harmonize bwana kureact kuhusiana na issue ndogo kama hii ni kwamba tu labda alikuwa anatafuta attention, kuwepo na majibizano ya hapa na pale kati yake yeye na GUDLUCK GOZBET ili iwe kama attention au kiki, endapo akija kuachia kazi iweze kwenda kiurahisi zaidi.
Harmonize amekutana na vitu vingi sana, ni ngumu kwa yeye kureact kwenye kitu kama hiki unless kuna kitu anataka kufaidika nacho. Na moja kati ya vitu ambavyo anataka kufaidika navyo pengine ni kwamba okay, anataka hiki kinachoendelea sasa hivi kati yetu kiendelee, ili anapokuja kutoa wimbo mpya upate attention.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amefunguka GUDLUCK GOZBET, na watu kiukweli wameliona pia hilo, na kuna baadhi ya watu wameona kama vile labda kweli kuna possibility hiyo ambayo ameizungumzia hapo. So maoni yamekuwa ni mengi, lakini GUDLUCK GOZBET ya kuishia hapo, akaweka tena swala lingine. Ameelezea zaidi kuhusiana na hiyo issue, ambapo ameona kwamba kwa jinsi alivyokutana na zile posti za Harmonize akiwa anamzungumzia vibaya GUDLUCK GOZBET kama vile anachukia watu ambao hawajaokoka. Ni kwamba hiyo pia imemlet down sana yeye GUDLUCK GOZBET na hajajisikia vizuri. Hebu msikilize hapa akielezea hilo pia.
Leo hii siwezi kunyanyuka kusikia msanii mkubwa kama Harmonize anataka kufanya mziki wa injili na nimrudishe nyuma. So niliona na nimeona reaction yake nikajisikia vibaya. Leo hii.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza GUDLUCK GOZBET. Amesema kwamba ameona reaction ya Harmonize na yeye amejisikia vibaya kwa vitu ambavyo Harmonize amevizungumza, kuonyesha kama vile labda GUDLUCK GOZBET yeye anachukia watu ambao hawajaokoka. So hicho ndo kitu ambacho amekisema, na amesema kwamba yeye kwa mfano kama yeye watu wengi sana ambao yuko nao karibu ni watu ambao hawajaokoka. Anajitahidi sana kuleta watu ambao hawajaokoka waje katika upande huo wa kuokoka na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hicho hakikuwa kitu kibaya. Issue ya msanii kama Harmonize kuimba wimbo wa Injili, yeye pia alipendezwa nayo. Kwa hiyo watu walikuwa tu wameinterpret vibaya, yani wameinterpret tofauti na yeye alivyokuwa anamaanisha. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa huko mitandaoni bwana, watu ni wengi sana wamekuja kuiongelea hii situation. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kwa mfano hapa kuna baadhi ya comment za wadau ambao wamekuja kuzungumzia hili swala. Hapa kuna comment nyingi sana kwa sababu wadau ni wengi. Kwa mfano kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Tanzania Gospel anasema bwana, sijui ni screenshot niweke ukutani kama picha na furaha sana. Okay, huyu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Beyonce TZ amesema kwamba bwana, na huyo kaka yangu abaki kwenye imani yako yule si okay, huyu amekuja kuzungumzia vitu vingine kabisa. Kuna mtu mwingine hapa amesema huyu hapa anaitwa Caro Boy amesema bwana, tuache kuvuta bangi, tuache kuvuta bangi, chorus naomba irudiwe mara mbili. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa It's John Wayne amesema kwamba ila Harmonize hapa anatafuta attention, ila huyu jamaa naye yuko vizuri. Huyu hapa anaitwa Michael Peter Jr anasema kwamba bwana anataka huruma sana. Huyu kijana mizunde inayomchanganya na mapepo yamejaa kichwani kwake. Tuliona wote interview yako, hukusema lolote baya kumhusu yeye. Okay? Huyu hapa mwingine anakwenda kwa jina la Slide TZ amesema kwamba bwana ndo tabia yake ile, ili yeye aonekane kaonewa. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Official Hard Ball anasema bwana jamaa ana akili sana huyu, kamjibu kisomi kabisa. Kuna mtu anasema bwana usijali, amemwambia kwamba usijali, huyo alikuwa ndio anataka kupita na huo upepo. Kuna jamaa mwingine anasema bwana, hata kama ungekuwa ni wewe ungejisikiaje? Msipende kuangalia upande mmoja tu. Julius Gaspar anasema kwamba yani Chatu anaonekana mzunde, anavutia katikati ya okay, ngoja tuishie hapo maana kidogo hapo alipoendelea amezungumza kidogo maneno ambayo sio mazuri. Baraka Laus OG anasema kwamba bwana, kwa hiyo anatengeneza attention kupitia wewe mwimbaji wa Injili, hivi unajulikana sana wewe. Bwana, hebu fanya research huko vijijini, ni Wakristo wangapi wanakufahamu? Tino Patrick Chiloya anasema kwamba bwana, mwambieni akaze sauti, sio kama demu kichaa. Huyu amekuja kumwambia hivyo GUDLUCK GOZBET kwamba akaze sauti. Konde keshatoboa, ila wewe unataka kiki kupitia yeye, alafu wewe mwanaume uwe unakaza mdomo, sio unalegeza, unamlegezea nani? Joyce Beauty Saloon amesema kiukweli bwana, kiukweli wamwache tu Harmonize. Amesema kwamba muacheni kabisa Harmonize na ndevu zako za ajabu ajabu, ameandika hivyo. Okay, ngoja tuishie hapo maana maneno mengine hapo kidogo sio mazuri. Nay Love anasema bwana, hivi Angela wa Harmonize yupo? Ameuliza hivyo. Bwana, hizo ndo comment za wadau. Ukiwa kama mdau na wewe weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.